Hakuna sehemu ya mwili ya mwanamke ambaye inamvutia mwanamume zaidi kuliko uso ya mwanamke. Mwanamke hata akiwa amerembeka kiasi gani, ni mrembo kuliko wote, mwanamume anataka kuona sura yake inakaa vipi mwanzo. Akiridhia sura yake basi atampenda, na asiporidhia hata akiwa mzuri vipi. Ndio wanazuoni wengi kwa mujibu wa Qur'an na Sunna wakaonelea kwamba mtu mwanamke anatakana vile vile aifunike uso wake, na mwanamke ambaye anaifunika uso wake na niqab, huyu naye heshima yake inakuwa kubwa zaidi kuliko yule ambaye ameacha uso wake. Na kuna wale ambao wanavaa hijab na jilbab na niqab yao hii, ameivaa niqab, hata macho yake huoni, mikono yake amevaa gloves, maana yake huoni hata mikono yake, viganja vya mikono yake, na huku chini pia amevaa socks, miguu pia huoni. Huyo ambaye anajifunika mwili wake gubi gubi, akipita katikati ya wanaume, watu wote wanataka kujua ni nani huyu, kwa maana kila akifunika mwili wake huyu mwanamke heshima yake inakuwa juu, na kila akiachia mwili wake yeye anafikiri kwamba ndo maendeleo haya.